Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumatano tarehe 15 Aprili mwaka 2020. Muktasari wa habari. Shirika la ndege la Rwanda Air latangaza kuanza safari za uchukuzi wa bidhaa hadi nchi za kigeni licha ya ugonjwa wa korona kuendelea kuwa tishio nchini Rwanda. Vikosi vya jeshi la Rwanda vinaripotiwa kuwepo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuendeleza mapigano na waasi wa Kihutu wa Rwanda, huku raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiuliwa zaidi. Rais Museveni wa Uganda aliongeza muda wa siku 21 zaidi wa kutotoka nje kwa raia wake ili kuendeleza vita dhidi ya coronavirus. Kenya yaomboleza kifo cha Profesa Ken Walibora Waliaula. Marais wa Afrika Mashariki wakutana leo kwa njia ya video ili kujadili mapambano dhidi ya coronavirus. Umoja wa Afrika Mashariki uliagiza serikali ya Uchina kusitisha utesaji wa Afrika wanaoishi nchini Uchina. Rais Donald Trump wa Marekani asitisha mchango wa shirika la afya ulimwenguni WHO. Karibu kwa habari kamili na msomaji ni Fabian Mwita. Shirika la ndege Air Rwanda latangaza kuanza safari za kubeba mizigo. Gazeti la The New Times la nchini Rwanda liliandika kuwa Air Rwanda itasafirisha mizigo kuelekea nchi za kigeni kama vile Ubelgiji, Uingereza na Uchina. Haya yanajiri wakati ambapo Rwanda inawawekea wananchi wake vikwazo vya kutotoka nje katika harakati za kupambana na virusi vya korona. Na Rwanda ni ya pili kuwa na wagonjwa wengi wa korona katika jumuiya ya Afrika Mashariki, huku ikiripotiwa kuwa wananchi wa Rwanda wengi wanakumbwa na bara la njaa kutokana na vikwazo walivyowekewa vya kusimamisha kazi na kutotoka nje. Mashirika ya kiraia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatangaza kuwepo kwa majeshi ya Rwanda katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mjibu wa kituo cha utangazaji cha Ufaransa RFI, kiongozi wa mashirika ya kiraia eneo la Nyiragongo katika mashariki ya Kongo anasema kuwa hakuna anayeweza kupinga kuwepo kwa vikosi vingi vya Rwanda nchini DRC. Bwana Mambo Kawaya anasema kuwa kuna ongezeko wa visa vya ukiukaji wa haki za binadamu ambavyo vinawatia hofu wakazi wa eneo la mashariki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kawaya aliomba marais wa Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu ICGLR kuingilia kati. Naye Juvenal Mumbo Mubi ambaye ni mbunge wa Kivu Kaskazini naye alithibitisha kwamba majeshi ya Rwanda yako si mara ya kwanza katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na yamekuwa yakivamia mashariki ya DRC mara kwa mara. Na mbunge huyo aliomba pia wakubwa wa nchi za Jumuiya ya Maziwa Makuu wakutane ili waelezee wananchi kwa nini majeshi ya Rwanda yanaivamia DRC mara kwa mara. Hivi majuzi shirika la Human Rights Watch lilitangaza kuwepo kwa mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa Kihutu wa FDLR kutoka Rwanda wilayani Rutshuru, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uganda. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda hiyo jana aliongeza muda wa kutotoka nje kwa Waganda kwa muda wa siku 21 zaidi.
Uganda hadi sasa ina wagonjwa 54 wa COVID-19. Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda alisema kuwa serikali inaenda kutia mkazo kwa sekta ya uchukuzi wa bidhaa kwenye mipaka ya kanda ya Afrika Mashariki ili kuzuia ueneaji wa zaidi wa korona nchini Uganda. Kenya. Profesa Ken Walibora aliaga dunia. Profesa Ken Walibora aliaga dunia baada ya kugongwa na matatu siku ya Ijumaa akiwa na funguo za gari lake mikononi. Marehemu Walibora alijulikana sana kwa mchango mkubwa aliotoa katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Marehemu Ken Walibora alikuwa mtangazaji wa radio na runinga na magazetini, mwandishi wa vitabu vya fasihi za Kiswahili na mhadhiri wa Kiswahili katika vyuo vikuu nchini Kenya na vya kimataifa kama vile Marekani. Buriani Ken Walibora Waliaula, mimi binafsi namkumbuka kwa kitabu chake cha riwaya ya Siku Njema nilichokitumia katika kujifunza fasihi andishi ya lugha ya Kiswahili. Leo hii marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wakutana ili kujadili namna ya kukabiliana na janga la korona na kuhakikisha shughuli za kiuchumi hazikwami katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutokana na hali ya kutotoka nje, marais watalazimika kufanya mkutano kwa njia ya mtandao wa video. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaripoti wagonjwa 444. Kenya inaongozwa kwa visa vya wagonjwa 216 huku Rwanda ikifuatilia kwa kuwa na wagonjwa 134 na Burundi ikiwa ndiyo iliyo na wagonjwa wachache katika eneo la Afrika Mashariki. Hivi karibuni Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alisema kuwa serikali yake haikufunga mipaka yake ili kuzuia kuumiza raia wa nchi jirani wanaotegemea mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata bidhaa muhimu kama vile mafuta na vinginevyo.
Wengine kwenda mpakani. Sisi tumezungukwa na nchi karibu 8. Tuna nchi kama ya Burundi, tuna nchi kama ya Rwanda, tuna DRC, tuna Uganda na kadhalika. Tungefunga mipaka, wale tungekuwa tumewaua. Maana yake hakuna mafuta yoyote yangeweza yakafika kwao. Maana yake magari yasingeendeshwa. Maana yake ambulance ambazo zinawabeba wagonjwa wala zisingewachukua. Nilisema uchumi lazima uendelee na ugonjwa Mungu ataumaliza, pamoja na sisi tuendelee kuchukua juhudi zetu za tahadhari. Ugonjwa unapoingia nyumbani, ukienda kwa papara, unawamaliza watu wako. Nyoka akiingia chumbani, ukaanza kuwafukuza tu watoto ovyo ovyo bila kujua nyoka yuko wapi, mnaweza mkaumwa wote. Na ndio maana nazidi kuwasisitiza ndugu zangu wanaparokia hapa na Watanzania kwa ujumla, mwelekeo tuliouchukua sisi kama taifa ni mwelekeo mzuri. Kwanza tunamtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Lakini pili, tunachukua hizo tahadhari kama tunavyoshauriwa na wataalamu. Leo kwa mfano, ningekuwa tumezuia watu wasisali, tungemwabuduje Kristo ambaye katika yeye ndiyo tunapata ukombozi wa kweli? Leo tungekuwa kila mmoja amefungiwa na padri, angekuwa amefungiwa kwake, hawaonani hata na padri huyu, hawaonani hata na nani. Hebu mfikirie maisha ya namna hiyo, tungekuwa tuko wapi? Nataka niwaambie ndugu zangu, hatutawafungia watu majumbani. Hatutazuia biashara kufanyika katika nchi yetu.
Wewe kama ni mkulima utaendelea kufanya kazi ya ukulima. Kama ni mvuvi, vua sana. Mungu ametupa mvua, zinanyesha kila mahali. Limeni hata kwa mwaka mara tatu. Kama una viazi lima leo, ukishavuna kesho, kesho lima. Vitahitajika tu hivi vyakula. Una mabamia yalime tu. Mimi nina imani kubwa kama imani ilivyo kwa viongozi wetu wa dini. Wameendelea kutueleza kwamba tuendelee kumtegemea Mungu. Tuchukue tahadhari za kunawa na kadhalika, lakini tuendelee kumtegemea Mungu wetu. Tumlilie Mungu wetu siku zote. Tumwangukie Mungu wetu. Kila mmoja katika imani yake, nina uhakika tukisali miujiza itatokea. Hata kwa sasa hivi tangu ugonjwa umeingia Tanzania tuna nafuu sana. Ni kwa rehema na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu, tuendelee kumuomba, tuendelee kutubu dhambi zetu, na mimi nina uhakika atatusimamia. Baba Paroko, ninakushukuru sana kwa mahubiri, ninashukuru sana kwa kuongoza parokia hii mpya. Nawashukuru sana waimbaji. Mimi ni mwenzenu hapa, sijabadilika, ni yule yule Kajoni. Nimefurahi kusali na ninyi katika kipindi hiki cha mateso ya Kristo. Mateso haya ya Kristo yakaokoe mioyo yetu na tukamuishi Kristo. Alitufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, tukazisafishe dhambi zetu na magonjwa yetu yote ambayo Baba Paroko ametuongoza katika maombi. Ndugu zangu, ninawapenda sana, ninawashukuru sana. Baba Paroko, asante sana na Mungu akubariki sana.
Uchina. Waafrika wanaoishi nchini Uchina wanaendelea kubaguliwa na kudhihakiwa na Wachina. Kufuatia tabia hizo mbovu za Wachina, Umoja wa Afrika uliagiza serikali ya Uchina kuingilia kati na kukomesha vitendo hivyo vya ubaguzi. Hivi majuzi, mabalozi takriban 20 wa nchi za Kiafrika waliandikia Wizara ya Mambo ya Nje ya Uchina wakilalamika kuhusu mateso ya Waafrika nchini Uchina. Marekani. Rais Donald Trump wa Marekani aliagiza serikali yake kusitisha michango yake kwa Shirika la Afya Ulimwenguni. Rais Donald Trump anashutumu Shirika la Afya Ulimwenguni kutowajibika na kushindwa kukabiliana na janga la corona. Hivi majuzi, Rais Donald Trump wa Marekani alidai kuwa WHO, yaani Shirika la Afya Ulimwenguni, linafanya mapendeleo kwa nchi ya Uchina ambayo inatoa mchango wa dola milioni 40 huku Marekani ikitoa kitita cha dola kikubwa kati ya dola milioni 400 na milioni 500 za Kimarekani. Marekani kwa sasa inaongoza ulimwenguni kuwa na vifo vingi zaidi ya 25,000. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, ni kutoka hiyo habari kutoka Marekani ambapo tunatia nanga kwa habari zetu za leo, lakini kabla ya kukuaga na kukumbusha habari hizo kimuhtasari. Shirika la ndege la Rwanda Air latangaza kuanza safari zake za uchukuzi wa bidhaa hadi nchi za kigeni licha ya gonjwa la corona kuendelea kuwa tishio nchini Rwanda. Vikosi vya jeshi la Rwanda vinaripotiwa kuwepo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuendeleza mapigano na waasi wa Kihutu wa Rwanda, huku raia wa DRC wakiuliwa zaidi. Rais Museveni wa Uganda aliongeza muda wa siku 21 wa kutotoka nje kwa raia wake ili kuendeleza vita dhidi ya coronavirus.
Na Kenya yaomboleza kifo cha Profesa Ken Walibora Waliaula. Marais wa Afrika Mashariki wakutana leo kwa njia ya video ili kujadili mapambano dhidi ya coronavirus. Na Umoja wa Afrika uliagiza serikali ya Uchina kusitisha utesaji wa Waafrika wanaoishi nchini Uchina. Rais Donald Trump wa Marekani asitisha michango kwa shirika la afya ulimwenguni WHO. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, nakushukuru kwa kutegea sikio habari zetu za leo. Ulikuwa nami Fabiani Mwita, hadi kesho, kwa heri ya kuonana.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.